Yuhali gani mwanafamilia wa channel pendwa hii hapa ya Bizoza Media, kama ndo mara yako kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, hali ya Zuchu inazidi kuwa mbaya zaidi, na hii ni baada ya bibi huyu kuweza kuwaishwa hospitali, na tumeweza kuona Mama Dangote akiwa pamoja naye na pamoja na mama yake mzazi kuweza kuhakikisha bibi Zuchu anapatiwa matibabu ambayo yaliyo bora na yaliyo imara zaidi. Na pia tumeweza kuona baadhi ya watu wengi, ndugu jamaa na marafiki, na wao waliweza kuwepo katika hayo yote, na tumeweza kuona baadhi ya ndugu wa mwanaume nao walikuwepo, Esmaplatnumz, tumeweza kumuona Likadomomo pia, na tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kufunguka. Sasa hivi kwa upande wa bibi Zuchu amekuwa moja kati ya mtu ambaye anatamani kuweza kuona kila kitu kinakwenda kuwa sawa, na tumeweza kuona watu wengi waliweza kufunguka vitu vingi na kusema kwamba kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa yatupaswa kuweza kupambana na kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora. Licha ya hayo yote kuweza kutokea, tumeweza kuona mama mzazi wa Diamond Platnumz aliweza kuwa karibu sana na bibi Zuhura kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kumekuwa na minong'ono mingi ambayo imekuwa ikiendelea, na kwa upande wao kama familia hawakuwa wanahitaji hili kuweza kuliona, na tumeweza kuona Likadomomo aliweza kuweka vitu sawa kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea, na akasema kwamba tunatakiwa kuweza kuwa na mipaka kwenye swala zima la kuweza kuzungumza, kwa sababu kuna watu wengine wanaongea yale ambayo wanaojisikia, na tunatakiwa kuweza kuongea vile vitu ambavyo vilivyokuwa na uwazi na ukweli pia. Na tumeweza kuona hata Esma pia aliweza kulizungumzia hili, kisha akasema kwamba tunatakiwa kuweza kupendana, sisi sote ni binadamu na tunatakiwa kuweza kupeana muda mzuri wa kuweza kutambua mabaya yetu kiujumla, tusifikirie mabaya ya watu wengine tu, kwa sababu kila mtu hajawahi kukamilika. Na tumeweza kuona hii kauli watu wengi wameweza kuiappreciate na kumwambia Platnumz ni mtu ambaye hapendi kukaa na vinyongo, na kwa hiki alichoweza kukiongea kimewafanya watu wengi waweze kuongea vitu vingi na kusema kwamba ama hakika huu ndio ukweli na uhalisia wenyewe, hivyo yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hili sakata zima. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.